Mwana Bilioni Issa Azam, mmoja kati ya watu ambao wanaanza kuitwa machawa WCB ama machawa Diamond Platnumz, ameshindwa kumvumilia Mwijaku, ikabidi amripue kwa kile ambacho Mwijaku alikuwa amekiongea na kukionyesha kama uthibitisho ya kwamba yeye ni msomi. Mwijaku ambaye alikuwa ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram alituandikia ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: hashtag msichanganye mambo, tuambieni wewe kama ni raia au una ndui, ulisoma wapi? Tuoneshe elimu yako pia na ulifaulu faulu vipi wewe. Usituletee mambo ya ndui hapa, sema ulisoma wapi wewe na vijana wako unaowatuma mlisoma wapi? Nisije nikaja kujibizana na zero brain hapa mjini, tujuane level ya elimu kwanza, mengine ndio endelee. Na uambie watoto wako wasitoe kadi za magari, watoe vyeti, tujue ufahamu wao kwanza wa elimu. Hashtag msichanganye mambo. Of course kauli hii iliweza kujitokeza Mwana Hasbilioni mara baada ya Mkubwa Fella kuweza kutuandikia ujumbe pia ambao ulikuwa ni mzito, mara baada ya kuweza kuguswa na matusi, lawama, misemo mibaya ambayo wamekuwa wakiyatoa watu. Of course Mwijaku pia akiwa ni sehemu ya watu ambao pia inaonekana ni sehemu ya watu ambao wamekuwa kimbeza Diamond Platnumz, naye akaja kaandika ujumbe mzito kwa ajili ya Diamond Platnumz na kwa ajili pia ya familia yake ya WCB. Aliandika, Mwenyezi Mungu anasema, nikiwapa waja wangu mjitahidi, waja wenzenu pia wajue kwamba neema hii nimewapa mie Mola wenu. Sasa mnahangaika na anazo, bishaneni, kiza hicho kinaingia na amini mtalala tu. Lakini pia anathubutu kusema mtoto wa maskini Mwenyezi Mungu kashampa. Nyie endeleeni na mafumbo yenu, kwani tulipotoka sio tulipo. Nyie endeleeni kutafuta pesa ya bosi kwanza, alafu tukaneni mkuze majina yenu. Shwaini mie nimeanza mwaka 1997. Chibu mwanangu at Diamond Platnumz. Nimeshindwa kuvumilia kuwajibu ganda utope wagema ulimbo hawa, wacha wanengeneke suni, tutaulizana passport tujue uraia wao na tuwacheki pia ndui kama zipo, maana hawana cha kufanya, kila kukicha Diamond tu, yaani wao Diamond ndo content. Mwana Hasbini nimepata nafasi ya kuweza kukutana na hiki ambacho kimeweza kuweka kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Mkubwa Fella, nikakusomea pia kile ambacho alikuwa amekiweka pia kwa upande wake Mwijaku. Sasa Issa Azam amekuja kuweza kumjibu pia Mwijaku kwa kile ambacho Mwijaku alikuwa amekiongea, na nikasema sina budi kuweza kushare na Mwana Hasbilioni naye pia aweze kujua ni nini ambacho kinaendelea. Issa Azam aliandika na akamtagi kabisa Mwijaku, akaandika na kusema, Mwijaku ati Mwijaku, wapo wake za watu wana masters lakini wapo ndani na vyeti vyao wanalea familia. Wapo watu wana vyeti vyao tena vya nje ya nchi ila wameajiriwa. Mtu kama Diamond Platnumz sidhani hata ana kumbukumbu vyeti kaweka kabati gani, ila tuzo anazo ninajua pia na anajua zilipo. Mzee baba, onyesha vitu vya maana. Vyeti kila mtu anavyo, kuanzia cha kuzaliwa, primary, secondary up to university. Sasa kama unaona vyeti ni dili sana, kaa hapo hapo upige honi vyeti vyako na useme mshahara wako unapokea shingapi, mimi nije na mikataba yangu. Akataja wadhamini ambao wao wamemdhamini. Kuna watu wa electronics, kuna watu wa usafirishaji, kuna watu wa general enterprises. Wewe uje na wako wa clouds tuone. Then akaendelea kuandika hivi: sasa kama unaona vyeti ni issue sana, basi level yako ni sawa na level ya mke wangu. Yeye ana kila cheti unachokijua, ila yupo ndani ananihudumia na mimi ninahudumia Clown Athletes na PCX Honda New Model. Hakika mchawi hapa kwangu ni kadi tu. Kama ni vyeti wewe pambana navyo, kwa sababu hata mke wangu anavyo vyote na yupo ndani ananihudumia. Kauli zote hizi Mwana Hazwezi zimejitokeza mara baada ya Mwijaku kuweza kumshambulia Mkubwa Fella kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kuposti video ambazo zilikuwa zinaonesha kwamba yeye Sio tu kwamba ni mtu wa kawaida, no, yeye ni sehemu mojawapo ya wasomi ambao amefanikiwa kuweza kwenda shule na amebukua kitabu kuliko vile ambavyo wewe unaweza ukawa unadhania, na ni sehemu mojawapo ya maisha yake ambayo yeye amejaliwa kuweza kuwa nayo. Nilipata nafasi ya kuweza kupita kwenye akaunti zote hizi tatu, nikajaribu kusoma comment za watu nione wao wanasema vipi, wana react vipi, na yupi ambaye kwa upande wao wanamtetea kulingana na zile ambazo zinaonekana kuwa sehemu mojawapo ya kakasi zilizowekwa kwenye mitandao ya kijamii. Of course nimesoma comment ambazo nimeziona kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Mkubwa Fella, nikaona nyingi ziko upande wa Mkubwa Fella, yani ziko pale kuweza kumlenga ama kuweza kumsapoti Mkubwa Fella. Lakini pia nikapata nafasi ya kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ule ambao unamilikiwa pia na Issa Azam, nikasoma pia na yeye watu wanasemaje kulingana na kile ambacho yeye alikuwa amekiandika. Lakini pia nikapata nafasi ya kwenda pia kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Mwijaku, nikaona pia na yeye watu wanasemaje kulingana na kile ambacho yeye alikuwa amekizungumza. Naomba nikusomee comment chache ambazo nimebahatika kuweza kuzisoma hapa. Na nikianza na akaunti mama zaidi ya Mkubwa Fella ambayo yeye aliweza kuandika ujumbe kwa ajili ya kumtetea Diamond Platnumz kulingana na kile ambacho kilikuwa kimeonekana, na of course nilikuwa nishakusomea straight. Ana comment zipatazo 352, na moja kati ya vitu ambavyo nimevisoma ni kutoka kwa Faima. Amesema kwa yote yote mpunguze uongo. Hii ni moja kati ya comment ambayo ameweza kuiongea na kumshauri Mkubwa Fella. Da Big Father kashaongea asa nisikie tena. Lakini pia kuna mwingine anaitwa King Thoya anasema umemaliza mkuu, watu hawana cha kuandika bila kutaja Diamond Platnumz. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kusoma, kuna mtu anaitwa Swarehe amekuja akawa amemtukana kwa kutania, akasema dai seu jamaa huyu, kwa hiyo unamaanisha kwamba yule jamaa ni mkimbizi. Lakini pia nimepata baadhi ya vitu ambavyo nimeweza kusoma hapa, comment za watu nyingi of course zinamdefend. Nikapata nafasi pia kwenda kwa Mwijaku na kuweza kusoma hapa comment za Mwijaku, najaribu kuangalia zile ambazo ni positive kidogo, zilizo nyingi pia kwa upande wa Mwijaku ni zile ambazo zinazungumzia namna gani ambavyo yeye kwa upande wake anaona, lakini nyingi nashindwa kuzisoma kwa sababu ni kama zinamkebehi Mwijaku. Kwa upande wa Issa Azam pia nyingi zinamtukana Issa Azam, na nyingi pia zinampongeza, na nyingi pia zinazungumza general. So ni moja kati ya vitu ambavyo nimepata nafasi ya kuweza kuvisoma.
Bwana Issa, kwanza unajisikia kukaa kwenye chombo kama hiki, chombo kama hiki?
Ah, bana mimi bana nasikia vizuri sana. Bana hongera sana bana. Bana hongera sana bana.
Unajua bwana, kuna raha fulani kuwa na kaka ambaye anaweza akafanya mambo yakaonekana, sio vitu vya kuficha ficha.
Eh. Naam. Eh, na. Ah, ila iko wazi inafahamika. Ah.
Hapo mbona unampa sana promo Mwijaku pale Kariakoo na anamtukana Simba, anamtukana boss.
Ah, yale matangazo.
Eh.
Ah, mimi nishakuuliza Mwijaku akaniambia Issa bana, mimi maisha yangu ni haya. Ya utafuta kiki, utafuta kula.
Maskini. Jamani.
Na mimi mwenyewe kwa sababu Kariakoo kufanya tangazo hadi mimi nipitishi. Issa namtaka fulani tena.
Ha?
Kwa hiyo sasa Mwijaku anampa hela ya kula, namsaidia kwa matangazo kwa sababu ni wa nyumbani na ana mtoto na familia, sio vizuri.
Eh.
Na si Diamond anatuambia tuwe na upendo.
Ndio hicho.
Tuwapende watu wote, tuwasaidie watu wote.
Ndio hicho. Wewe tuchukie.
Na ndio maana hata alipokuwa polisi,
Ile kesi.
ile kesi yake ya kumposti mtoto wa Diamond na Tanasha, alilia sana kwamba asifungwe, ana hela kulipwa.
Eh. Maskini we, jamani.
Diamond kwa huruma yake, Simba kwa huruma yake akamsamehe, akasema jamani huyu ndio maisha yake hayo.
Ah. Aka. Atakula wapi? Atakula.
Yaani maisha yake Mwijaku ndio hayo. Kwa sasa watu wampuuzie tu kwa sababu ni mtu ambaye kidogo dishi linacheza.
Atakula wapi? Na ngoja nikwambie.
Sio mzima.
Bila kufanya hivyo nafikiri wataishije?
Kwa sababu ili uwe na gari kwanza uwe na kadi. Una plate number kama ile. Sasa kama Mwijaku una kadi ya gari, una gari, sawa. Huwezi kuwa mzima.
Kumbe kuna gari hapa mjini zipo hazina kadi.
Kuna watu na magari boshen kwamba chukua gari tembelee.
Eh.
Lakini kadi ni yangu. Sasa sisi hapa tuna magari na kadi.
Watu wa Insta wanalia.
Watu hawezi kupenda wewe.
Unapendaje?
Watu hawezi kupenda.
Unatoa gari kama hiyo?
Na wewe unaegemea hivi gari yako hivi.
Ya kwako.
Unaambiwa wewe usiegemee gari.
Hapana, cheke
Cheka tu kama cheka tu.
Cheke tu.
28 tunakiwasha na sio wa cheka tu.
28. 28.
Hao wengine wengine huko wanakuongopea.
Utajua hujui.
Cheka tu ni bwana na Simba na ndugu yake. Kwa hiyo sasa wewe bana unaongopea watu huko, acha muhao.
Hii kazi inaendelea na watu wako busy na kazi.
Na kazi inaendelea kweli.
Ya, kazi inaendelea kweli. Kweli.
Oh.
Cheka Tu ndo number 1.
Oh. Oh.
Unaambiwa utazaa watoto wote. Ila mtoto ambaye utakuta jina zuri ndio mtoto ambaye atakuwa the best. Cheka Tu. Nickname iko poa kabisa. Cheka Tu.
Achana na hasira za ovyo.
Za nini hizo?
Hazikusaidii. Cheka tu.
Wewe cheka kwa sababu ukicheka maisha yako yanaongezeka.
Unapata na amani ya moyo.
Na sasa hivi WhatsApp tunakuwa na style moja kwamba maisha ni kutafuta sio kutafutana.
Kuna watu wako busy kutafuta sisi.
Maisha ni kutafuta. Sasa sisi
Mimi nilikwambia hivi, jana niliwaambia watu kwa Insta kwamba wewe unasema tusimsifie Diamond. Diamond anatupa sababu ya kumsifia. Anafanya vitu vizuri. Anafanya muziki, anafanya mzuri.
Diamond
Sijui anatupa sababu ya kumsifia. Wewe unatupa sababu ya kumchukia. Nani anatufaa?
yaani tukupende wewe tukuache Diamond.
Eti tupende wewe unayetuambia tumchukie Diamond.
Hivi kama ni wewe ndio uko karibu na Diamond, ungejisikiaje? Yaani yeye
Alafu kuna watu wanatamani.
sasa wewe unapewa gari.
Kuna watu wanakesha huko.
Yaani mimi naamua saizi si gari yangu nafungua hivi, afu navuta. Niambie nisivute gari yangu. Na leo hii na kwenye gari. Leo hii na kwenye gari.
Gari.
Sasa yangu.
Unaamua.
Natajua. Amkaji uko hapo.
Si maamuzi.
Gari si yangu.
Maamuzi.
Haya, utaambia naribu bonnet.
Maamuzi.
Gari yangu naamua mimi. Mimi naamua gari.
Maamuzi. Maamuzi.
Gari ni yangu, hii ni ya kwako.
No.
Haina ubishi.
Umekuwa chao, umekuwa chao. Wewe kwa kunguni. Kama unaona ni vizuri.
Pale sasa hivi 70% Dar es Salaam gari nyingi ametoa Mo.
Ah, unafikiri gari unamiliki miliki nini?
Naongei. Koi, sijui Brafes, sijui nani, sijui amecheza nani yule, sijui Kungwe, sijui Momo, Santos, watu kibao.
Unamiliki. Alafu Diamond bwana anachofurahisha. Akishaona una akili timamu, hata akikutembea kwa miguu.
Hataki. Anajua huyu ana faida.
Anasema bwana, hebu jikinge mvua.
Huyu anajua ataloa. Na msimu si wa mvua. Oh mama.
Come over in my direction. Thankful that it's such a blessing, yeah. In every
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.